Kitabu chingine Nawaqidu la ilaha illa Allah, vitenguzi ambavyo vinaitengua la ilaha illa Allah, anakuwa mtu kabisa hayumo katika mfumo wa Uislamu. Wa dhakara alulamau rahimahullahu ta'ala, na wametaja wanawachuoni Mwenyezi Mungu amemini rehema nyingi waliko, fi babi, wakati walipokuwa wanazungumzia mlango fulani, hukmi almurtadi, wakati wanapokuwa wanazungumzia hukmu ya mtu ambaye ametoka katika dini ya Mwenyezi Mungu iliyotukufu. Wamesemaje? Anna almuslima, ya kwamba Muislamu qad yartaddu an dinihi, huenda akaachana na dini yake. Nasalullaha alafiyata. Hapa wanawachuoni wakamuomba Mwenyezi Mungu kwa hakika awaepushe na jambo hilo. Wa nahnu, na sisi vile vile, nasaluhu, tunamuomba Mwenyezi Mungu alafiyata, atuepushe na mambo yasiyakatukoroga dunia ikatutoa katika dini yetu kwa hakika. Bi anwa'in kathiratin, mtu anaweza kartadi kwa namna nyingi, minan nawaqidi, katika vitenguzi ambavyo allati tuhillu, vitenguzi ambavyo kiingia kimoja mtu tuhillu, vitahalalisha au kitahalalisha kitenguzi hicho, damahu, damu yake kumwagwa, hakuna haja kubakia katika mgongo huu wa ardhi. Ana maana gani? Wakati mwingine mtu anaweza akikosa utaalamu wa malezi, anaweza akamfukuzilia mbali mtoto wake na akamsarazi kwa sababu hamkubali vile ambavyo anataka yeye. Hata peana saha namna gani, anasema potelea mbali bwana. Basi vitenguzi ambavyo tuhillu damahu, vitakavyohalalisha mtu damu yake kumwagwa, asibakie katika ulimwengu huu, wa malahu, na hata mali yake kuchukuliwa. Vitenguzi hivyo akaingia kimoja katika hivyo. Wayakunu biha, na anakuwa muislamu kwa vitenguzi hivyo, kharijan, yuko nje kabisa ya fansi, min alislam, ya Uislamu ametoka nje kabisa, amewacha Uislamu kwa ndani, yeye anagaragara nje kabisa, anachungulia tu baadhi ya Uislamu na mambo gani. Ushamtupa kabisa Uislamu, hayumo kabisa. Wa min akhtari annawaqidi, na katika miongoni vya vitu hatari ambavyo vinatengua hiyo la ilaha illa Allah na Uislamu wake kiujumla. Wa aktharuha, na chenye kuwa kingi zaidi, wuqu'an, kuingia katika baadhi ya Waislamu, asharatu nawaqid, ni vitenguzi 10. Awaluha, cha kwanza katika hivyo 10, ashirku fi ibadati llahi, kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada ambayo hataki ashirikishwe yeye, kwa sababu hakuna yoyote wakati anaumba ulimwengu alomshauri kwamba hapa tengeneza namna hii kwa ajili ya kwamba viumbe wako utakapoizungumza maneno yako basi moja kwa moja kwa alama hii watakukubali, kwa sababu ushauri watajua umetoka kwa nani. Hakuna yoyote kabisa kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada zake. Qala subhanahu, amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, inna Allaha, wajui wazi viumba Mwenyezi Mungu ya kwamba Allah la yaghfiru, hakubali wala hana huruma, hasamehe an yushraka bihi, kushirikisha Mwenyezi Mungu hakubali jambo hilo. Wa yaghfiru ma duna dhalika, anamfutilia mtu makosa ambayo sio ushirikina, Mwenyezi Mungu anakubali na anafurahi iwapo mtu atang'oka katika makosa. Liman yashau, kwa yule ambaye amtakaye. Ikiwa mtu hayumo kwenye ushirikina akitubu, basi naam, Mwenyezi Mungu anamkubali. Lakini kama huku anafanya ibada lakini anawaabudia wengine pembeni, anawathamini zaidi kuliko hata Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akubali, hasamehe kabisa, utachoka kuchuna uso, hakubali Mwenyezi Mungu kabisa. Wa nahnu, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, lima la yastajibu lana, kwa nini hatukubali? Ni kwamba tumemkera. Na ndio maana at-tabi'iyul jalil Ibrahim ibn Adham, Mwanachuoni mkubwa wakati atembea tembea zake pale sokoni Basra, Iraki, watu walipomuona ijtamau lahu, ilibidi wakusanyike. Leo tumejiliwa na mtu mkubwa sana leo, wenzetu wanajua thamani ya mashekhe, wakaona leo bana tunaweza tukavuna faida kubwa sana kabisa. Walipomuona kwamba huu ni mwanachuoni, ijtamau ilayhi, watu wakaitana pale wakakusanyika. Faqalu lahu ya aba Ishaqa, wakasema ewe aba Ishaqa, inna Allaha ta'ala yaqulu, tunakuta sisi kwenye kitabu cha Qur'an al-Karim tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi Mola wenu nitakubalia maombi ambayo mnaniomba mimi na nitatatua kwa hakika shida zenu. Najua viumbe wangu mna shida namna gani, basi niombeni kabisa. La kustaajabisha wa nahnu nad'uhu, la kustaajabisha sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu huyo mundhu dahrin, miaka na miaka inakwenda tunachuna uso sisi, fala yastajibu lana, mbona tunakuta hatwendi, hatukubali mambo yetu. Kuna kosa gani ya Aba Ishaqa? Halil lana almushkilata, hebu tufumbulie utatuzi huu wa jambo letu hili. Qala lahum, mwanachuoni huyu ilibidi aambie, matat qulubukum, sababu ya kukataa Mwenyezi Mungu maombi yenu, mnainua mikono mnaelekeza kwake yeye kutaka mtatuliwe shida zenu, ni kwamba nyoyo zenu zimekufa. Hili ndiyo jambo ambalo linakataa kabisa Mwenyezi Mungu asikubali maombi yenu. Qalu lahu, ilibidi muulize, wama amatuha, haya zimeuliwa na mambo gani hizo nyoyo zetu mpaka Mwenyezi Mungu sisi miaka na miaka inakwenda hatukubali mambo yetu? Mambo gani yalouliwa na nyoyo zetu? Mambo gani yalovuruga kabisa nyoyo zetu hata hazipandi kwenye kichwa chetu dua zetu? Inakuwaje mambo hayo? Wa huwa alladhi yaqulu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anasema ana inda dhanni abidi bi, mimi niko juu ya mawazo ya mja wangu, vile anavyonifikiria mimi niko pale. In dhakarani fi nafsihi, iwapo mja wangu atantaja kwenye nafsi yake, dhakarutuhu fi nafsi, mimi ninamtaja ninamkumbuka pale pale kwenye nafsi yangu. Inakuwaje? Na huko anasema hivyo, in atani yamshi, akinjia akiyapo antanjia mimi, anatembea kwa miguu, ataituhu harwalatan, hatunakuta Mwenyezi Mungu azungumza hivyo, mimi nitamwendea mbio, akinsogelea dhiraa moja mimi na shubiri moja mimi namsogelea shubiri kwa pima nzima, pengine dhiraa nzima. Kwa nini tunakuta kuna mazungumzo hayo, khalafu la yastajibu lana, hatukubali? Inakuwaje? Wama amatuha, nyoo zetu zimeuliwa na hayo mambo gani ambayo yameua nyoo zetu? Qala lahum Ibrahim ibn Adham, akawaambia asharatu ashyaa, mambo nyoo zenu zimeuliwa na mambo makubwa 10 yanayosababisha kwamba nyinyi Mwenyezi Mungu asikubali kabisa kabisa maombi yenu, hata mfanyeje. Mtakuta mvua haiji, kiangazi ndo kimetanda zaidi, mtakuta maisha magumu Mwenyezi Mungu ameyabana zaidi, mtakuta kwamba Mwenyezi Mungu anakuleteeni viumbe ambao wakusakameni, wakuteseni kwa sababu ya kumkera yeye. Jambo la kwanza, araftumullaha, inavyoonekana kwamba nyinyi mmemtambua Mwenyezi Mungu wazi, falam tuaddu haqqahu, lakini la kustaajabisha hamkumtekelezea Mwenyezi Mungu haki yake. Na hapa anasema la yaghfiru, hakubali kabisa Mwenyezi Mungu kusamehe, an yushraka bihi, kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe yasiyokuwa hayo mambo ya ushirikina, liman yashau, kwa mtakaye. Asije akasema kwamba mtu anaingia kwenye bahari ya makosa kwa vile amisi mshirikishi Mwenyezi Mungu, basi kwa upande mwingine nina nafasi, kwa sababu liman yashau, mtego huko huu umeutegemea. Hapana.
Atakuwa anaonyesha dharau kabisa mbele ya Mola wake. Araftumullaha, mmemtambua Mwenyezi Mungu, falam tuaddu haqqahu, hamkumtekelezea Mwenyezi Mungu haki yake. Hiyo ndiyo jambo ambalo linasababisha viumbe Mwenyezi Mungu wasikubaliwe maombi yao. Waqala azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu akasema tena, innahu man yushrik billahi, hakika yoyote ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, Mwenyezi Mungu amemharamishia yeye pepo, wa ma'wahu an-naru, na mashuko yake ni moto, wama lidhalimina min ansari, na wajue madhalim walomdhulumu Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha, kuiondoa haki ya Mwenyezi Mungu kuipeleka kwa wasiokuwa na haki hiyo, basi siku ya kiyama hawana wao wa kuweza kuwatetea na adhabu waokoke nayo. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, min hadha ashirki, kutokana na jambo hili la ushirikina, alladhi yanqudu aqda alislam, ambalo linatengua kabisa kile kifungo cha Uislamu, wa yukhriju min almillati, na lamtoa mtu katika mila ya Kiislamu, anakuwa hayumo, anafukuziliwa mbali, hana maana, kwa sababu hakujua cheo na hakujua thamani ya muumba wake. Wa min dhalika, na miongoni mwa namna hiyo ya ushirikina, duaul amwati, kuwaomba viumbe ambao tayari hata wenyewe hawajijui, wako taabani pale pahala, na pengine wanateseka mtu kwa makosa alionayo, huku walio hai wanadai kwamba yule ni walii. Nani kawaambia kuwa yule ni walii? Mtu katoka anakotoka huko, pengine amesilimu jana tu, mauti amemchukua, watu wakaona huyu bila shaka atakuwa ni walii. Nani kawaambia? Watu wakagaragara kwenye makaburi wakaomba kabisa, ya fulani, ya fulani, mimi ninateseka na watoto, mimi nina njaa. Anagaragara mtu na pengine kuchukua mpaka mchanga wa makaburi akajipakusia kwa ajili ya kutaka baraka pale, kwa sababu amezikwa mtu mkubwa. Duaul amwati, kuwaomba viumbe ambao tayari wenyewe hata hawajijui, wafu tayari. Walisti'anatu bihim, na kutaka msaada kwao. Ya Abdul Qadir al-Jailani aghithna, ya fulani tuokoe sisi tunateseka. Na wakati mwingine mtu anawachukua watoto wake na apeleka kwenye makaburi haya na kukabidhini hawa, mimi tayari nishakuwa mtu mzima, hakadha. Wanadhru lahum, na pia kuweka mnadhiri fulani ambayo mtu akifanikiwa. Mara hii kwa hakika nimekuja kwako nagombea ubunge mimi, na kuna fulani na fulani nahisi kwa nyota zao huenda wakaniangusha mimi. Sasa nimekuja hapa maksudi, nikifanikiwa mimi, iwapo nitapata mimi ubunge, naweka nadhiri kwamba hapa lazima mbuzi watatu watalala hapa, nitakuchinjia damu mimi. Anaweka mtu makusudio ya namna hii. Hili ni jambo ambalo linamporomosha mtu na kumvua katika mila ya Kiislamu. Wadhabhu lahum, na iwapo patafanikiwa mtu anakwenda kweli kuchinja bwana, anamwaga damu. Wa kullu dhalika, na hayo yote kwa hakika, min nawaqidil islami alazim, ni katika vitenguzi vya Uislamu tena vilivyokuwa vikubwa kabisa, hasa kwa watu ambao wanahitaji vyeo, kwa watu wenye kutaka vyeo. Wakati wa kutaka vyeo kwa hakika yanatokea makubwa mno. Anazikwa mbuzi kabisa mzima, yuko hai kabisa, anavishwa sanda alafu anachimbiwa shimo azikwa. Wengine wanakesha baharini huko, wanakesha kwenye mafukwe watu kwa kipindi ambacho mtu anahitaji chochote, anahitaji cheo, huku anapita mitaani akatangaza, nikipata mimi nitafanya hichi na hichi, kumbe ni muongo kabisa. Basi haya kwa hakika ni katika namna za kuvitenguzi vya Uislamu tena vilivyokuwa vikubwa. Huku akitoka pale anakuja kuchanganyika na Waislamu, wamuone huyu tayari mwenzetu, Akipata huyu maisha yote yatakuwa mazuri kabisa, sisi tutakuwa hatuna tena maisha magumu. Kakwambia nani? Allahu huwa almuyassiru, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye viumbe wakikaa sawa ndiye atakayesababisha maisha kuwa bora, kuwa mazuri. Wa huwa almuassiru, na kama atakipotelea mbali Mwenyezi Mungu atakabasa. Ibn Adam mwenye anasema mwanadamu, anta turidu wa ana uridu, wewe unataka hili na mimi Mola wako lazima ninakutaka unitekelezee amri zangu kwanza. Idha sallamta ilayya fima uridu, iwapo utajisalimisha kwangu kwa yale ambayo ninataka, kafaituka fima turidu, nitakutosheleza mja wangu kwa yale ambayo unahitaji, nitakutosheleza, nitakupa moyo wa kinaa. Wa idha lam tusallim alayya fima uridu, lakini ikiwa hukuwa tayari kujisalimisha kwa nilokuagiza mimi, ataabituka fi dunya, nitakutesa katika ulimwengu huu, utaranda duniani kaskazini kusini, lakini ninachokuhakikishia wala yakunu wala hayawi illa ma uridu, isipokuwa yale yale ninayoyataka mimi Mola wako yawe yanatakuwa. Tayib, wanaqidu athani, na baada ya kutoka dua al-amwati, nukta ya kwanza. Nukta ya pili katika nukta ambazo zinatengua la ilaha illa Allah na akafukuzwa mtu katika Uislamu huu, man jala bainahu, ni pale mtu atakapojaalia baina yake yeye wa baina Allahi, na kati ya Mwenyezi Mungu, wasaita, kwamba kuna kiunganishi cha kufikisha habari. Yani ana maombi yake kwanza apite kwa katibu, khalafu katibu awe na uwezo wa kumfikishia Mwenyezi Mungu. Yani yeye hana uwezo kwa hakika, dua zake lazima kwanza amfikishie fulani, khalafa fulani, kwa kuwa yeye ndo ana ukuruba zaidi na Mwenyezi Mungu, basi huyu ndo atapokelea zaidi kuliko hata huyu muombaji. Muombaji anaagiza nifikishie maombi yangu haya kwa fulani. Basi man jaala bainahu wa baina Allahi, yoyote atakayejaalia, atakayefanya kati ya yeye na Mwenyezi Mungu wasaita, kiunganishi, yad'uhum, viunganishi hao akawa yeye anawaomba, wayasaluhum shafaata, na anawaomba uombezi, wayatawakkalu alaihim, na pia anawategemea. Fahadha qad kafara ijma'an, huyu mtu kwa hakika atakuwa tayari amekwisha kufuru kwa makubaliano ya wanachuoni wamekubaliania hivyo, kwamba mtu akiweka mashaitani akawa anawaomba, anahisi kwamba wale ndo walinzi wake wa mali zake, wa nyumba zake, huyo kwa hakika akiweka kiunganishi hivyo hakumuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lazima kwanza apite kwa fulani na fulani. Huyo mtu kwa hakika faqad kafara, amekusha kufuru ijma'an, kwa makubaliano ya mwanachuoni wamekubaliana hivyo. Qala ta'ala, Allah kasema, qul ud'u alladhina za'amtum min duni llahi, sema Muhammad kuambia hao makafiri na washirikina kiujumla, waombeni wale ambao munadai kwamba wao wana uwezo wa kutatua shida zenu kinyume ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini mjue la yamlikuna mithqala dharratin, hawana uwezo wa kumiliki kitu kinachoitwa dharra, uzito wake hawana kabisa kuweza kumiliki hivyo. Fi samawati, kuanzia huko mbinguni, wala fil ardi, hata pia ardhini, hawana uwezo majini, mashetani, nani, hawana uwezo kumiliki kitu kidogo ambacho kina uzito wa dhara, punje ndogo kabisa ambayo hata kuweza kuikamata uwezi, wao hawamiliki. Wama lahum fihima, na wala wao hawana katika maeneo mawili hayo, mbinguni na ardhini, min shirkin, katika ushirika wowote wa kupangilia mambo ya katika maeneo hayo.
Kwamba labda pengine wamsaidie Mwenyezi Mungu katika mambo ya mamlaka yake, wamsaidie kwenye viumbe wake, kwa sababu wako wengi, kuna malaika, kuna wadudu, kuna nani, binadamu, majini. Hawana ushirika huo. Wama lahu minhum min dhahir, na wala Mwenyezi Mungu hana kwa wao labda pengine msaidizi, anataka pengine amechoka taabani, miaka imekwenda tangu Nabii Adam mpaka sasa, atakuwaje Mola wetu huyo? Bila shaka atakuwa amechoka. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu mambo hayo, wala halitotokezea hivyo. Walau kana ma'ahu min ilahin, na ingelikuwa labda pengine ingelitokezea Mwenyezi Mungu anao wengine wasaidizi wake, idhan la dhahaba kullu ilahin, kwa hivyo lazima kila mmoja angalijifagilia bima khalaqa, kwa kile ambacho kakiumba. Mimi viumbe wako siwataki waingie katika maeneo yangu, mpaka wako ni huu, wakikushinda ni basi, lakini kwa hakika kama kuruzuku utaruzuku mwenyewe, na umeme wangu mimi sitaki viumbe wako watumie kabisa, maji yangu sitaki. Kama hukujipanga vizuri basi labda utafute wengine wasaidizi, lakini mimi kila mmoja angalijifagilia kwa viumbe wake, na palingelikuwa na ugomvi mkubwa. Mbingu na ardhi kwa hakika ingelikuwa yapo hayo ingelifisidika, lakini subhanallahi amma yasifun, utakasifu na Mwenyezi Mungu kutokana na yale ambayo anamsifu yeye, hanayo kabisa, ametakasika nayo. Hana Mwenyezi Mungu kwa upande wao min dhahirin, yule labda pengine ambaye msaidizi anataka kusaidiwa kazi. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, na wala uombezi wowote atakaoombwa Mwenyezi Mungu hausaidii mbele yake chochote kabisa, ila labda utasaidia liman adhina lahu, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa ruhusa, mja wangu ombea, labda huyo. Mwingine yoyote hathubutu kabisa kukubalika uombezi wake, na wala hajaribu. Mijumbe wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kila mmoja akiendewa, tuombee angalau kwa Mwenyezi Mungu atutatulie shida hii tuliokuwa nayo, uwanja huu wa shaba tunateseka sisi. Afadhali kila mmoja atolee maamuzi yake ya kwenda motoni aende zake motoni, na kwenda peponi aende zake peponi. Angalau tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu tuondolewe hapa. Kila mmoja atasuta, atasema mimi siwezi kabisa kwenda pale, isipokuwa Nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Muhammad, baada ya kupelekwa sehemu maqama mahmuda, sehemu ambayo pekee hiyo, basi Mwenyezi Mungu atamwita mtume wake, atamwambia basi nyanyua kichwa chako, irfa ra'sak was'al tusma' washfa' tushaffa. Sasa Muhammad, inatosha kabisa, ondoa kichwa chako hapo, naomba lolote ulitakalo utakubaliwa. Labda huyo, lakini mengine yote hatojaribu kwenda hapo tena. Atakuja uombezi liman radhiya lahu qawla, kwa yule ambaye amemridhia Mwenyezi Mungu maneno yake alikuwa ni mkweli. Katika mashahidi na watu ambao ni wema kabisa watabahatika kupata nafasi hiyo, wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa ruhusa, lakini mwingine hawezi kabisa kuthubutu. Waqala subhanahu, na Allah akasema wala tad'u min duni llahi, na wala musiombe kinyume ya Allahu, ma la yanfa'uka, usiombe mja kinyume ya Allahu wale ambao hawawezi wakakusaidia. Usiweke hirinzi kwenye mlango wako ukawa ndo mlinzi, unamomba kila wakati. Usiende dukani na hirinzi kwamba labda pengine mwenye duka atankoma leo. Thubutu, mali ni ya kwenu kwani? Usichukue vitu ambavyo kwa kufikiria wewe vitaweza kukusaidia, hapana kabisa. Wala tad'u, wala usiombe wala usiitakidi min duni llahi, kinyume Allahu, ma la yanfa'uka, vitu ambavyo haviwezi vikakusaidia, Haviwezi vikakunufaisha kwa lolote, wala yadhuruka, na wala kama utasema potelea mbali kuanzia sasa naacha na mwelekea Mola wangu, ukaona kwamba vitakudhuru, haviwezi kukudhuru kabisa. Fa in fa'alta, na iwapo utafanya hivyo, fa innaka idhan min adh-dhalimin, jijue kwamba wewe ushakuwa katika watu madhalim. Wa in yamsaska Allahu bidurrin, na iwapo Allahu subhanahu wa ta'ala atakutia mbaroni, atakutia mkononi kwa madhara, akupe ugonjwa kidogo, akutie mtihani kidogo, akuchafulie mali yako kidogo, akuoneshe kwanza, akupime imani yako ukoje. Fala kashifa lahu, hakuna yoyote atakayeondoa madhara ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala amekuletea. Fala kashifa lahu, hakuna muondoaji wa mambo hayo, wa madhara hayo, illa huwa, isipokuwa ni yeye mwenyewe. Hata dokta hawezi kuondoa madhara ambayo Mwenyezi Mungu tayari ashataka ya kujie wewe, hawezi kabisa. Labda inna tabiba lahu ilmun, yeye dokta anayo ujuzi tu, yadullu bihi, anaweza kuwajulisha watu wa mgonjwa wenu kwa sasa nilivyogundua katika kucheki, basi kwa hakika nimegundua kwamba ana ugonjwa kadhaa. Yadullu bihi, anaweza kuwajulisha baadhi ya wafuasi wa mgonjwa yule. In kana lilmar'i fil ayami ta'khiru, lakini itakapokuwa kwa mtu huyo bado kuna masiku yake yamebakia, atajulisha dokta kwamba mgonjwa wenu anadhurika kwa madhara kadhaa, lakini kuondoa kwa hakika hawezi. Tayib, illa baadhi yale ambayo Mwenyezi Mungu amemjaalia basi yaondoke, lakini anapokukamata Mwenyezi Mungu kwa madhara, fala kashifa lahu, hakuna wa kuondoa illa huwa, isipokuwa ni yeye. Wa in yuridika bikhairin, na iwapo Mwenyezi Mungu atakutakia kheri, fala radda lifadlihi, hakuna yoyote mjanja anayejua namna ya ukohani ulivyo, anavyojua namna ya uchawi ulivyo, akaiondoa akairejesha fadhila ya Mwenyezi Mungu aliyokubariki wewe, aliyokupa wewe, kheri aliyokupa, hakuna mjanja huyo. Na watashangaa tumpate vipi huyu? Naona kila tunavyofanya bado tunahisi tunakwama. Mnakwama kwa sababu pana nguvu maalum ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Yusibu bihi man yashau, anampa Mwenyezi Mungu kheri amtakaye na anampa madhara mtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Wa huwa al-ghafuru, na yeye Allahu subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe, arrahimu, halafu mwenye huruma sana kwa waja wake. Faman jaala bainahu wa baina Allahi, basi atakayejalia na atakayefanya kati yake yeye na kati ya Mwenyezi Mungu wasaita yad'uhum, viunganishi ambavyo anaviomba, wayasaluhum shafaata, na anavitaka uombezi, wayatawakkalu alaihim, na anahisi mategemeo yake yote yako pale, wayakhafu minhum, na anaogopa kwao, khaufa sharri, khaufa sirri, woga wa siri kabisa. Iwapo atakwenda kinyume nao lazima watamtesa, watamharibia biashara yake, akaogopa hivyo. Faqad kafara, huyo mtu ajue kwamba amekwisha kufuru. Ijma'an, kwa makubaliano wanachuoni, biittifaqi ulamai almuslimin, amekwisha kufuru yote kabisa kwa makubaliano ya wanachuoni wamekubaliana hivyo, hayumo kabisa kwenye Uislamu. Hata kama ataingia msikitini akaswali na pengine ni imam asalishe pale, lakini kwa hakika huyu anakuwa tayari sio Muislamu. Wanakhidhu thalithu, na kitenguzi cha tatu, man lam yukaffir almushrikina, yoyote ambaye hakuwakufurisha washirikina, hakuwafanya kwamba wao ni makafiri, akaona kwamba hawa ni watu wazuri kwa kuwa eti wanaingia msikitini, au shaka Fi kufrihim, au wakawa na wasiwasi, mbona mwenzetu anaingia msikitini lakini anayo baadhi ya mambo ya ushirikina, lakini mbona swali, akawa na wasiwasi huo, bila shaka huyo atakuwa ni Muislamu. Au hakuwa makini kabisa, hakuripuka wazi akampasua kwamba huyu ni mkafiri, huyu kwa hakika naye anazingatiwa kwamba ni kafiri moja kwa moja. Au sahaha madhhabahum, au akasahihisha mwenendo wa washirikina kwamba lo, unapoenda kwa mganga fulani, kwa hakika mambo yako moja kwa moja yanatiki, hakuna wasiwasi. Ukimtaka binti popote pale alipo, awe hodari namna gani, basi ukimwendea yeye mambo yamekwisha. Hana ujanja kabisa, binti atakufuatia kokote uliko. Unaweka kitu fulani pale, halafu unatia na moshi, unaunuilia moshi huo, ukimgusa tu yeye basi kokote aliko atasafiri akuje wewe. Ukithibitisha mambo ya namna haya, ukithibitisha mwenendo wao huo, ukiufanya kwamba ni mzuri, fa innahu yakfuru, moja kwa moja mtu wa itikadi kama hiyo anakufuru. Qala taala, Allah kasema, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, enyi Waislamu, kwa hakika kama kuna sehemu ya kuiga, maana mko wepesi sana kuletea mambo halafu mkaiga, mko wepesi kwa hakika binadamu, hasa Waislamu wako wepesi kuiga mambo ambayo wanaletewa. Sasa kama mko tayari, imekuwa kwa hakika sehemu ya kuiga iliyokuwa nzuri fi Ibrahima, igeni kwa mtume wenu Nabii Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun, kwa hakika pamekuwa na kiigizo kizuri kwenu nyinyi, fi Ibrahima, kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, walladhina ma'ahu, na hata wale ambao wako pamoja na Ibrahim, hao kwa hakika walimkubali mtume wao, hata na wao wakawa ni kiigizo kizuri. Kwa vipi? Idh qalu liqaumihim, kuhusu pale waliposema kuambia jamaa zao, waliambia nini? Inna buraau minkum, sisi bana tunawatangazia wazi, tangazo letu ni kwamba inna buraau minkum, sisi tuko mbali na nyinyi, tunajitenga na nyinyi. Wa mimma taabuduna, na yale ambayo mnaabudia, min duni llahi, kinyume ya Allahu, sisi kuanzia sasa tunawatangazia, kupenda msipende, tunawatangazia wazi kwamba tuko mbali na nyinyi. Kwa hiyo mambo yenu mtafanya kivyenu, na sisi mambo yetu tutafanya tunavyotaka sisi wenyewe. Kafarna bikum, tumewakataa wazi wazi. Wabada bainana, na mujue wazi umejitokeza kuanzia hapa, kuanzia sasa umejitokeza kati yetu sisi. Wa bainakumul adawatu, na kati yenu umejitokeza uadui, walbaghdau, na chuki zimeganda kwenye nafsi zetu. Kwenu nyinyi tunapoona bana, kwa hakika nafsi zetu zinakasirika sana abadan, na utaendelea chuki hizo na hasira hizo na uadui huo utaendelea milele iwapo mtakuwa na mambo hayo. Hatta tu'minu billahi, labda mtakapoona kwamba sasa wenzetu mbona mambo yaona kwenda vizuri, kwa nini tusiache mambo haya na sisi mkamwamini Mwenyezi Mungu? Labda hapo mkishamwamini Mwenyezi Mungu basi ndio tutakuwa pamoja na nyinyi, lakini kinyume na hivyo, bada bainana wa bainakumul adawatu, umejitokeza kwetu sisi na kati yenu nyinyi uadui, walbaghdau, na chuki, abadan, na mambo hayo yataendelea milele. Hatta tu'minu billahi wahdahu, mpaka mumkubali Mwenyezi Mungu peke yake kwenye mambo yenu yote yote kabisa, mnamkubali, mnamweka mbele Mwenyezi Mungu, hamna pahala popote ambapo mnachagua pengine kwa sababu ya mazingira yenu mlio, mitaa yenu ilivyo, wazee wenu watakutengeni. Hapana kabisa.
Iwapo mtakuwa hivyo tutakuwa pamoja nanyi, lakini iwapo bado kuna percent fulani za mifumo ya wazee wenu, sisi hatuko pamoja na nyinyi, mjue hivyo, tunawatamkia wazi. Hiyo ni sura Al-Mumtahin aya nambari 4. Lakini kwa hakika mambo yalivyo, fatara alladhina fi qulubihim maradun, utaona baadhi ya wale ambao kidogo nyoyoni kwao kuna ugonjwa wa maisha, wanaogopa kwamba sisi iwapo tutawakataa hawa tutaenda kufanya kazi wapi? Na hawa ndio ambao wanaleta uchumi, ndio angalau kidogo mtu anapata sehemu ya kujibabaisha. Mwezi ukifika tarehe 27, 28 anapokea chochote, tutaenda kufanya kazi wapi sisi? Fatara alladhina fi qulubihim maradun, utaona baadhi yao ambao nyoyoni kwao kuna ugonjwa, yusari'una fihim, wanawakimbilia na kuwakumbatia, yaquluna, na tamko wanalolisema wanasema nakhsha an tusibana dairatun, sisi tunaogopa bana kuja kufikwa na mambo magumu, mambo taiti. Wakitufukuza kazini hawa, unafikiri maisha haya mtu atakwenda wapi? Kila mmoja analalamika njaa. Nakhsha an tusibana dairatun, sisi tunaogopa kwamba hawa kuja kupata ushindi wakatufukuza sisi hapa. Na kikabasa hawa hawataki Muislamu yoyote kabisa ingie humo kwa ajili ya kufanya kazi. Mambo hayo sisi. Utaona usari'una fihim, wanakimbilia. Fa'asa Allahu, lakini hawana habari kwamba Mwenyezi Mungu huenda an yatia bilfathi, akaleta ufunguzi. Mwenyezi Mungu anakufungua utakapoacha jambo la kumkera yeye kwa ajili yake, basi awadaka Allahu ba'dahu khaira, Mwenyezi Mungu anakubadilishia baada ya jambo lile, anakupa jingine zaidi. Mwenyezi Mungu hawezi kumuacha mja wake kato iwapo atakamatana na yeye. Lazima Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia na washangae maadui. Mwenzetu kila siku zikenda basi anapanda juu tu. Waman yattaqillaha, hiyo ndiyo katiba ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Yoyote atakayekubali kuwa sawasawa katika dini ya Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, basi Mwenyezi Mungu anampa nafasi ya kutoka. Kama maadui wamemkabasa, wamemkamata, Mwenyezi Mungu anampa njia, anampa ilham, fanya kitu fulani, Mwenyezi Mungu anamfungulia. Wa idha rumita min az-zamani bishiddatin, basi mja, kwa nini uwe na wasiwasi utakapolembewa kwenye shida muda mrefu? Wa asabaka al-amru ashaqu al-as'abu, na jambo gumu limekukabasa unapokwenda. Fadra li rabbika innahu adna, nyenyekea kwa Mola wako, kubali kukaa katika mstari wa sawa. Innahu adna, yeye Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi, liman yad'uhu, kwa yoyote mwenye kuomba yeye, min hablil waridi wa aqrabu, kuliko hata mshipa wa kuvutia mtu pumzi. Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi kukutatulia mambo yake. Tayib, fa asa Allahu, huenda Mwenyezi Mungu an yatiya bil fathi, kuleta ufunguzi iwapo makafiri wataleta mateso, basi Mwenyezi Mungu ataleta ufunguzi. Habari hii ilikuwa inazungumzwa pale Maka, lakini kwa pahala popote kabisa Uislamu, iwapo watakubali kukaa sawa sawa, basi Mwenyezi Mungu atawapa ufunguzi maalum kutoka katika shida alizonazo, au amrin min indihi, au Mwenyezi Mungu akaleta jambo lolote ambalo linataka kwa yeye, ima ni adhabu ya kuwatesa na kuwakabasa makafiri. Fayusbihu ala ma asarru, wakaja wakawa sasa waloloficha kwenye nafsi zao ukafiri fulani hivi kwa ajili ya kuwaridhisha makafiri kwamba sisi tutapokuingia kwenye Uislamu sawa sawa hawa watatufukuza kazini hawa. Hey, atokezea si anaambiwa mtu bana, hapa ili tukukubali kwenye kazi yetu hii, kwanza toa ndevu zote kabisa, na nakubali mtu kuvua, anatoa kabisa ndevu zote, ananyoa kidevu kinakuwa cheupe hakadha. Basi fayusbihu ala ma asarru, baada Mwenyezi Mungu kuleta jambo, kuleta ufunguzi, kuwafukuzilia mbali makafiri wale walioficha ukafiri katika baadhi ya Waislamu, wakaja wakawa kwa yale ambao wameyaficha, fi anfusihim nadimin, kwenye nafsi zao sasa wanajuta, bora tungeliingia pamoja na Waislamu. Waislamu sasa amekuwa mambo yao ni mazuri kwa hakika. Waqala taala, na Allah akasema Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kwa hakika ya mambo, iwapo utakuwa makini mara moja unatoka katika Uislamu. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la tattakhidhul yahuda wan nasara, msiwafanye mayahudi hawa, msione kwamba labda pengine wanakuja kuwajengeeni, wanakuja kuwapeni sadaka. La tattakhidhul yahuda, msiwafanye kabisa mayahudi wan nasara na hata hawa Wakristo auliyaa, kuwafanya kwamba ndo vipenzi. Lakini mtihani uliopo kwa baadhi ya Waislamu wanaoweka mpaka kwenye majumba yao na pengine kumfukuzilia mbali Muislamu aloshika dini yake sawasawa, kwa sababu anamkumbusha mambo ya akhera, akamfukuzilia mbali. Yuko tayari bora kumuweka Johnny, hata kama mtafanywa machafu mle, lakini yuko tayari, anamfanya kuwa na vipenzi kabisa, na analipuka wazi, bora makafiri wanaweza kukusaidia kuliko hata Waislamu. Anatamka hivyo Muislamu, hajijui thamani yake kabisa, na wenyewe wapo kabisa wanasikia habari hizo. Muislamu anatamka hivyo, msiwafanye kuwa ndio vipenzi. Ba'dhum awliya'u ba'din, wao wenyewe ni vipenzi, wanakaa wanapanga bajeti kwa ajili ya kwamba nyinyi wavuruge, hamjijui tu. Waman yatawallahum minkum, na hapa ndiyo nukta ya mtu awe makini sana nayo. Na yoyote atakayewafanya au makafiri Mayahudi na Manasara kwa ni vipenzi, fa innahu, anazingatiwa na Mwenyezi Mungu, yeye minhum, ni katika wao, Mwenyezi Mungu kampeleka huko. Tayib, waman yatawallahum minkum, na yoyote ambaye atawapenda hawa Mayahudi na Manasara miongoni mwenu nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, na yeye anazingatiwa na Mwenyezi Mungu ni Myahudi au Mnasara, akiwapenda tu. Inna Allaha, na ajue kwamba Allah la yahdi alqauma adh-dhalimina, hawezi kuwapa uongofu watu ambao madhalim, kwa sababu wenyewe wamejifunga kabisa. Wal mahbusu, na mahbusu mfungwa, man hubisa qalbuhu an rabbih, ni yule ambaye, usimfikiri labda pengine yule ambaye yuko jela, hapana kabisa. Mfungwa ni yule ambaye amefungwa moyo wake na Mola wake asimtambue, asimjue. Kwa hivyo mwenyewe kabisa umeitia kwenye kitanzi kwa kuwapenda makafiri na kuwafagilia, hukumpenda Mola wako. Amekukataza usiwapende, wewe ukafanya, basi unajitia kitanzi mwenyewe. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na Mtume kasema, man qala la ilaha illa Allah, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah wa kafara, lakin akakataa, bima yu'badu min duni llahi, akakataa vile vitu ambavyo vinaabudiwa kinyume ya Allahu, akavikataa vyote, haruma maluhu, huyu mtu kwa hakika imekuwa ni haramu mali yake isichukuliwe ovyo, wa damuhu, na hata damu yake isimwagwe ovyo, wa hisabuhu ala Allahi, na hisabu yake itakuwa kwa Mwenyezi Mungu, hata kama atakuwa moyoni yuko pengine, lakini kwa kuwa ameonyesha kukataa, basi huyu mtu kwa hakika mali yake isichukuliwe ovyo na wala damu yake isimwagwe hivyo, labda kwa jambo maalum la haki. Tufikeni hapa insha Allahu taala, tutakuja kuendelea darsa ifuatayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam.